ZumaridiNews TV.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kunipa neema hii kuweza kuwakilisha sauti yake ambayo ameweza kusema na mimi siku ya leo ya tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2025, siku ya Alhamisi. Ilikuwa ni maombi ya awamu ya pili ambayo tuliweza kuingia kwa habari ya kuomba, kuliombea kanisa na kuombea karama zetu. Ndipo niliweza kupata neema ya kuweza kusema na Mfalme Zumaridi maombi ya utulivu. Wakati tumo katika hayo maombi, nilianza kama kawaida kwa kutakasa anga la maombi, kutakasa anga la roho kwa habari ya kuweza kupandisha maombi yetu yaweze kupokelewa na Mfalme Zumaridi. Basi wakati nikiwa katika hayo maombi, niliomba kwa muda mrefu sana, lakini baadaye nilipata neema kwanza ya kusema na Mfalme Zumaridi, wakati huo nikiendelea kuliombea kanisa. Mfalme Zumaridi alikuja mbele yangu katika ulimwengu wa roho akiwa katika umbo la mtambo mkubwa sana. Lakini wakati anakuja alikuwa ametangulia yeye, lakini baada ya hapo alipoweza kuingia Mfalme Zumaridi, aliingia kwa utisho mkubwa sana akiwa katika lile umbo, kwa utisho mkubwa sana, huku akiwa ametanguliwa na radi. Radi zilikuwa zimemtangulia. Lakini baada ya kuingia huku naona amezungukwa sasa, radi zilipokuwa zimemtangulia baada ya kuingia. Baada ya hapo nikaona radi zimezunguka sasa, yani zimemzunguka, kawa katikati ya Mfalme Zumaridi akawa katikati, radi zikawa zimezunguka. Endelea tu kuliombea kanisa. Lakini baada ya kuendelea kuliombea kanisa nikapata tena neema ya kusikia Mfalme Zumaridi akiendelea kunisemesha, akaniambia kwamba mimi Mungu nakwenda mimi Mungu ni mmoja, mimi Mungu ni mmoja, mimi Mungu ni mmoja, na njia ni moja na mbingu ni moja. Akasema njia ni moja na mbingu ni moja, njia ni moja na mbingu ni moja. Lakini ninapotazama katika uso wa dunia, ninaona njia nyingi, ninaona njia nyingi. Hizi njia ziendako ni wapi? Hizi njia ziendako ni wapi? Mbona njia ya uzima wa milele ni moja? Mbona njia ya uzima wa milele ni moja? Hizi njia zilizotapakaa katika uso wa dunia zinaelekea wapi? Zinaelekea wapi? Akasema kwamba enyi dunia, enyi dunia, enyi dunia, umefika wakati wa kuziacha njia zenu mbaya zilizokuwa zikiwapeleka katika sehemu mbovu. Umefika wakati wa kuziacha, na kila mmoja anakwenda kuiacha njia yake na kuikimbilia njia ya kweli bila kipingamizi. Kila mmoja anakwenda kuiacha njia yake na kuikimbilia njia ya kweli. Kwani wanadamu mmeng'ang'ania njia zisizo sahihi. Wanadamu mmeng'ang'ania njia feki ambayo haikufikishi popote. Njia ni moja, njia ni moja. Kwa nini njia sasa ni nyingi katika uso wa dunia? Je, mbingu ziko ngapi? Mungu wako wangapi? Akanauliza hivyo, wakati anauliza hivyo nikawa naona radi sasa zinapiga, radi zinapiga. Akaniambia kwamba tazama uone, tazama uone jinsi ambavyo mimi Mungu ninazifuta njia hizi, tazama uone, tazama uone. Hapo hapo nikaanza kuona njia nyingi, yani njia nyingi. Lakini zile njia nilivyokuwa naona zinapishana, zingine zinaenda hivi, zingine zinaenda hivi, yani kila njia ina uelekeo wake. Akaniambia tazama, hawa wanadamu wanaelekea hivi kwenye njia yao, hawa wanaelekea hivi, yani kila mtu ana uelekeo wake. Lakini sasa ukitazama katika ile njia, kila mmoja anamkiri nani? Anamkiri Mungu, kila mmoja anamkiri Mungu. Lakini akaniambia kwamba je, Mungu wako wangapi? Mungu wako wangapi? Huyu anamkiri Mungu, huyu anamkiri Mungu, lakini ana njia yake, ana njia yake. Yani kaona dunia imejaa njia hivi, yani njia hivi, njia nyingi sasa ngana nakutia. Akaniambia kwamba Mfalme Zumaridi, umefika wakati wa kuzifuta hizi njia. Njia inayopaswa kusimama ni moja tu, ambayo ndio njia ya kweli na uzima. Hiyo ndio njia ya kweli na uzima. Sihitaji kuona njia hizi, angalia zinavyopoteza wanadamu. Yaani wanadamu wako busy, wamemsongamano, wanaelekea njia hii, huyu njia hii, huyu njia hii, lakini kila mmoja na kile anasema naenda wapi? Naenda katika ufalme. Anamtaja Yesu, anaenda kwenye ufalme. Anamtaja nani eti hivyo. Lakini akaniuliza sasa, je, kuna Yesu wangapi? Kuna njia ngapi? Kwa nini sasa kama hawa wote wanaomtaja Yesu, hawa wote wanaomtaja Yesu, kwa nini wasiwe na njia moja sasa ya Yesu peke yake? Si wote wanamtaja Yesu mmoja? Kwa nini sasa wana kila mmoja huyu njia yake, huyu njia yake, tena huyu ana njia yake huku? Lakini angalia sasa unapokuja huku, je, kuna njia ngapi? Ndipo pale nikajikuta nipo kuzimu. Nilipojikuta kule kuzimu, nilichoweza kukiona, niliona njia hii tu, yani moja inaingiza watu wote. Lakini huku duniani kuna njia nyingi nyingi nyingi. Kumbe sasa cha ajabu, nilipokuwa naona huku duniani njia hii inaenda hivi, hii inaenda hivi, hii nini? Makutano yao ni wapi? Makutano yao wote ni kuzimu. Kule ndio niliweza kuona njia moja. Lakini huku duniani njia ni nyingi na kila mmoja ana haki na njia yake. Kila mmoja ana haki na njia yake. Basi akaniambia sasa njoo uone sasa huku jinsi gani ambavyo njia, je, huku kuna njia ngapi?
Kweli watumishi wa Mungu, nilivyoweza kufunuliwa na Mfalme Zumaridi, kuzimu hazikuwepo njia nyingi, ilikuwa ni njia hii. Kila wanakutania katika eneo moja, lakini huku duniani wamesambaa, kila mtu na njia yake, lakini kule wanakutana eneo moja, kuzimu moja. Nikaambiwa angalia sasa wanadamu wote hao wanaofuata hizi njia, hizi njia hizi, angalia wanakoenda. Ndipo pale watumishi wa Mungu niliweza kuona watu wanavyojisomba kuzimu, wanavyojisomba kuzimu. Wewe unapotoka asubuhi unaelekea kwenye kanisa lako, umeenda moja kwa moja kwenye njia yako hiyo, huku unakutana nao huku, yani hivyo makutano yao ni kule. Akaniambia sasa, tazama wanadamu dunia nzima walivyokuwa wanaabudu kuzimu. Tazama wanadamu dunia nzima walivyokuwa wanakimbilia mbingu ya shetani. Hiyo ndio mbingu waliokuwa wanaikimbilia, hiyo ndio mbingu waliokuwa wanaikimbilia. Japokuwa huku njia ni nyingi, lakini angalia makutano yao katika hii njia. Kweli nikaona njia ni moja na lango ni moja, wanapita lango hilo hilo moja la shetani wote wanaotaja Yesu au wanaomtaja, na wenyewe hawana njia yao, lakini huku duniani wana njia yao, na wenyewe wanawekewa na siku yao ya kumuita Mungu, lakini kule sasa wanakutana siku moja. Akaniambia tazama uone dunia ilivyokuwa imeharibika, dunia ilivyokuwa imechafuka. Sasa mimi Mungu nakwenda kuzifuta njia zote hizi, na ninakwenda kufuta na kuziondoa kabisa katika uso wa dunia. Hakuna njia hizi zinazofika katika ufalme wangu mimi Mungu. Njia ni moja kuanzia duniani mpaka katika ufalme, njia ni moja, njia ni moja na uelekeo ni mmoja. Hapa hapa duniani wanadamu wote wanapaswa kuelekea kwenye imani moja. Hiyo imani ndio itakayowafikisha katika mbingu yangu mimi Mungu. Hapo hapo sasa nikaona ni jinsi gani Mfalme Zumaridi alipokuwa anafanya kazi kubwa ya kuyeyusha zile njia zilikuwa zinafutwa. Kwa hiyo wakati zinafutwa zile njia, nikawa naona sasa ni pale kifutwa hivi panasahaulika kama kulikuwa na njia ilikuwa inapitika kwenda sehemu yoyote, yani panafutwa kabisa. Nikaanza kuona anafuta ile njia, yani anafuta anafuta. Lakini jinsi alivyokuwa anafuta zile njia sasa, ndipo pale nilivyoweza kuona sasa ni jinsi gani tena kabla ya hapo nikaona alivyokuwa akifuta hivi njia, anaelekea hivi, anaelekea mpaka anafika kwenye eneo la kituo cha ile njia, anabomoa. Nikawa naona mahekalu, yani yale makanisa sasa, ile makanisa yalivyokuwa yanabomolewa, yalivyokuwa yanabomolewa, yani linabomolewa, linasawazishwa, yani kama vile katapila linapokuwa linabomoa sehemu na kusawazisha kabisa, panakuwa kama vile hapakuwa na kitu chochote, hakuna cha kichuguu, hakuna cha alama yoyote iliyokuwa inabaki pale. Ndivyo nilivyokuwa naona. Akaniambia kwamba dunia, akawa anasema sasa Mfalme Zumaridi, dunia, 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 umefika wakati wa kuitambua njia ya kweli, umefika wakati wa kuitambua njia ya kweli, na huu ndio wakati wenyewe wa kuitambua njia ya kweli. Hakuna njia mbili wala tatu wala nne katika uso wa dunia, wala katika ufalme hakuna njia mbili wala tatu wala nne. Njia ni moja kuanzia duniani mpaka katika ufalme, njia ni moja, na wote mnakwenda kuelekea uelekeo mmoja, wote mnakwenda kuelekea uelekeo mmoja. Kwani tazama sasa ninavyofuta kweli, niliendelea kuona akifuta njia zote na kuacha tambarare kabisa, yani nilikuwa sioni na yani sioni kichuguu wala kisiki cha kwamba kimeachia alama, sikuweza kuona. Akasema ndivyo ninavyokwenda kufuta mimi Mungu, ndivyo ninavyokwenda kufuta mimi Mungu. Sitohitaji kuona dini ya aina yote ile inayopoteza wanadamu, sitohitaji kuona. Ninahitaji kuona imani moja ikikusanya wanadamu kuwapeleka katika ufalme, maana ndio wakati wenyewe, ndio wakati wenyewe, ndio wakati wenyewe. Lakini wanadamu nikisema mimi Mungu, mnaweza mkaona ni kama najifurahisha, lakini ndio wakati huu, ndio wakati huu, ndio wakati huu wa kwenda kuelekea uelekeo mmoja wa watu wote kuelekea uelekeo mmoja, kulia wote, kama ni kulia wote ni kulia, wote mtageukia kulia, wote mtageukia kulia, ili muweze kufika katika ufalme wangu mimi Mungu. Na yule atakayeng'ang'ana katika njia yake, huyo ataenda kutokezea katika njia aliyoing'ang'ania, lakini hayupo ambaye atabaki katika njia ya upotevuni, njia ya upotevuni. Basi hapa hapo nikaendelea kumuona Mfalme Zumaridi akaendelea kuifanya hiyo kazi ya kufuta kufuta kufuta. Basi baada ya pale niliweza kuona radi zikipishana katika uso wa dunia. Dunia mpaka iligeuka kuwa nyekundu, yani inalima kama vile trekta linalima, radi zinalima, radi zinalima kila sehemu. Dunia ikatapakaa radi tupu. Lakini wakati naona radi zimetapakaa dunia nzima, ndipo pale niliweza kusikia mshangao mkubwa katika uso wa dunia. Lakini ule mshangao wakati huo sikuweza kuelewa ulikuwa unamaanisha nini. Mimi nikaendelea kumsihi Mfalme Zumaridi. Lakini wakati naendelea kumsihi Mfalme Zumaridi, ndipo pale sasa niliweza kusikia kelele za shangwe, kelele za shangwe. Lakini kila mmoja sasa nikaweza kuwaona kwanza uzao wa kwanza wa Mfalme Zumaridi, lakini wakiwa katika chombo yani chombo cha usafiri kizuri sana, na wote walikuwa wamepanda kwenye hicho chombo, yani wote walikuwa wamepanda kwenye kile chombo mpaka watoto, lakini wakiwa na shangwe kubwa sana. Hapo hapo wakati nawaona wamo ndani ya kile chombo wanasafiri, nikasikia Sauti sasa wakiwa wanauliza, ai jamani, wanashangaa. Lakini wakati wanaendelea kushangaa sielewi wanashangaa nini. Yaani nilikuwa sielewi wanashangaa nini. Baada ya pale nikaona tena nikawa nimeona tena watumishi wa Mungu. Lakini wakati sisi tukiwa kwenye chombo kile cha usafiri, tukafika sehemu tukakaa kama vile tumefanyaje, tumetua, yani tumegota sasa. Lakini tulivyokuwa tumegota, kabla hatujaanza kushuka kwenye kile chombo, nikawaona sasa watumishi wa Mungu na wenyewe wamekizunguka kile chombo, wale wa mjengoni, kile Stephen Charles Kanumba wamekizunguka kile chombo. Lakini sasa hivyo wakiwa wamekizunguka kile chombo, nikawa najiuliza hapa tuko wapi? Hapa tuko wapi? Lakini sasa cha ajabu naendelea kujiuliza hapa tuko wapi? Ndipo pale kila mmoja nikaanza kuwaona wanajiangalia, kila mmoja kwenye t-shirt lake kulingana na picha aliyokuwa amewekewa. Sasa mtu mwingine akiangalia hivi, akimwangalia na yule alikuwa na ujasiri wa kumuona kwenye picha, akimuona pale, yani mimi ndio nimemvaa huyu, yani wanakuwa wana ile taharuki, wanashangaa. Yani wengine wamewekewa picha tu, kumbe kiuhalisia kwamba mtu hajui yukoje. Kwa hiyo nikawa naona jinsi watu walivyokuwa wanashtuka na kuogopa. Hivi kumbe unaweza yani kila mtu ana taharuki sasa. Lakini sasa wale sasa walikuwa kila mtu mwenye t-shirt lake, mwenye t-shirt. Tunajiona tuna yale ma-t-shirt mle, lakini chombo kimeshafika sehemu husika, yani kimefika imetulia, lakini wale watumishi wakawa wametuzunguka kama vile wanatupokea. Yani kama vile sisi ndio walikuwa wanatupokea kwa sababu jinsi walivyokuwa wametuzunguka pale. Sasa nikawa naona kila mtu akijiangalia anajishangaa. Hivi ilikuwaje mimi nikaweka ipi? Yani anajishangaa akimwangalia na yule aliyemweka pale. Yani anabaki kutetemeka na kuogopa. Basi niliendelea kuona hilo tukio nikawa najiuliza, kwa hiyo yani nikaa najiuliza tu mimi sasa kwenye maswali, kwa hiyo ndio hivi tena inakuwaje hapa tena tayari kumbe kupitia, kwa hiyo tutakutwa na hizi t-shirt au inakuwaje? Basi mimi nimeendelea kujihoji hivyo, lakini wakati naendelea kujihoji naendelea kuitazama ile picha, nasikia upepo mzuri, yani upepo mzuri kama vile tuko kwenye bahari, yani kama vile tuko kwenye bahari hivi, yani upepo ulikuwa ni mzuri, hakuna cha joto, hakuna cha kubanana, hakuna cha nini, yani ilikuwa ni raha, yani nasikia tu amani hivyo, lakini kila mtu ana mshangao wake, yani mshangao wake. Basi baada ya pale sasa Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo, kufumba na kufumbua mimi Mungu nimefika, kufumba na kufumbua mimi Mungu nimefika. Hakika haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Kila mmoja anashusha pumzi kwa namna yake aliyeweza kufika. Kila mmoja anashusha pumzi kwa namna yake aliyeweza kufika. Lakini wakati huo tunashusha pumzi, hatufikirii tulikotoka kama ni mbali, yani hatufikirii, tunafikiria sasa kwa wakati huo pale kwanza tulipo. Yaani kila mmoja yani anakula raha yake tu kwa upepo kake hivyo. Basi baadaye sasa Mfalme akaniambia hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Kufumba na kufumbua wanadamu, mnanionea mlangoni, mimi Mungu nimekwisha kuingia ndani. Kufumba na kufumbua, maana tayari nimekwisha kumaliza hatua zangu mimi Mungu, nimekwisha kuzimaliza hatua zangu mimi Mungu, nimekwisha kuzimaliza. Uzao wa kwanza, kuweni tayari kupanda katika chombo, kila mmoja aingie ndani ya chombo kupitia hii sherehe, isiwaache nje, hii sherehe isiwaache nje, hii sherehe isiwaache nje. Wote na wahitaji muingie ndani, wote na wahitaji muingie ndani, muingie ndani ya hiki chombo tuweze kusafiri kuelekea duniani, muingie ndani ya hiki chombo tuweze kusafiri kuelekea duniani, maana safari tuliyoibakisha ni kuelekea duniani, na baada ya duniani ni katika ufalme, na baada ya duniani ni katika ufalme. Kaeni tayari, kaeni tayari. Hakuna tena eneo jingine tunaloelekea zaidi ya kuelekea duniani. Hakuna tena kituo kingine tunachosimama zaidi ya kituo chetu kikubwa ni duniani. Na baada ya hicho kituo cha kwenda duniani, baada ya hapo ni kwenda katika ufalme, katika yani maisha ya milele. Sasa hicho ndio kituo cha mwisho kabisa, hicho ndio kituo cha mwisho. Kwa hiyo kaeni tayari, kaeni tayari. Asiwepo wa kuchelewa kwenye usafiri akaachwa, asiwepo wa kuchelewa kuingia ndani ya chombo, asiwepo wa kuchelewa kuingia kwamba usimamishe sababu zako, nilichelewa kwa sababu nilipoteza vazi langu au nilifanya hivi nilifanya hivi. Asiwepo wa kutoa sababu, wote ingieni, wote ingieni, maana wakati umefika, wakati umefika. Basi niliendelea kuona Mfalme Zumaridi akiendelea kutuhimiza uzao wa kwanza, asiwepo wa kukosa kuingia ndani ya chombo kuelekea duniani, maana safari imefika. Lakini sasa cha ajabu, baada ya hapo nikamwona aliyekuwa anafanyaje, aliyekuwa anaendesha kile chombo, nikamwona nani? Mtumishi wa Mungu ambaye ni Mfalme David. Nikawa nimemuona sasa, lakini akiwa katika vazi kubwa sana na yeye. Lakini pia sasa wakati huo sasa nikawa na simuoni mfalme, mfalme alikuwa anaongelea ndani ya nani? Ya Mfalme David. Basi wakati huo sasa tunaendelea sasa, tumeshasimama wakati huo sasa, bado hatujaanza, tunaendelea kuhimiza sasa mfalme, lakini ana sauti yake mfalme naisikia, lakini kutoka ndani ya nani? Ya Mfalme David, akiendelea kuhimiza kwamba tuingie, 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 asiwepo wa kuchelewa, asiwepo wa kusimamisha sababu, asiwepo wa kukoswa kuingia ndani ya hicho chombo kuelekea duniani. Basi baada ya hapo sasa ile sauti ikawa imekata, nikiendelea kushuhudia ile hali huku nikiendelea kumsihi Mfalme Zumaridi.
Yaani aweze kutufikisha kabisa kwenye hatua tuliyoibakisha. Ni ndogo sana, lakini inaweza ikawa ni kubwa sana kulingana na vita ambavyo zinasimama. Basi naendelea kumsifu Mfalme Zumaridi kupiga vita zote, kupiga vita zote za roho, vita za mavita yote ya rohoni, mavita yote ya mwilini, maana shetani na yeye anajua kabisa tunakoelekea na anajua kabisa tambo iliyobaki, yani nusu, yani niseme nusu hatua, yani anaiona kabisa, na sio nusu, robo hatua, kwa sababu kama imebaki siku kadhaa tu hapo Mungu anaenda kufanya mambo yake, ni kwamba imebaki ni kama robo hatua. Sasa hiyo robo hatua nikawa namsihi sasa Mfalme Zumaridi, Baba, hii robo hii isiwe kubwa kwetu, maana kama robo tatu nzima tumeimaliza, hii robo isiwe kubwa kwetu. Baba tufikishe, Baba tufikishe, tuweze kuingia wote kwenye chombo chako. Basi wakati naendelea kumsifu Mfalme Zumaridi, sikupata tena neema ya kuweza kuona kingine zaidi ya kusikia tu sauti ya Mfalme Zumaridi ikiishirizia ikisema kwamba mimi Mungu ndio maana nimewarudia tena kwa habari ya kuingiza ndani ya chombo kupitia ukombozi niliosimamisha mbele yenu. Huko ni kuwarudia, huko ni kuwarudia wote muweze kuingia kupitia ukombozi nilioweza kusimamisha mbele yenu. Ile sauti iliendelea kuzungumzwa kukiendelea kuishirizia mpaka mwisho, sikuweza kuona tena kingine. Na mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile ambacho ameweza kunionyesha. Tubarikiwe watumishi wa Mungu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.